Unazo sifa za kuitwa mume mwema kwa familia yako. Je, wewe ni baba bora nyumbani mwako? Unazo sifa za kuitwa mume mwema.
Mweleze mke wako pesa ulizokuwa nazo. Huo sio ushamba, hiyo ndio akili. Bwana asifiwe. Migogoro katika ndoa. Baba na mama, acheni kuingilia ndoa za watoto wenu. Kama ya kwenu imewashinda, msiharibu ya watoto wenu. Kila siku mashauri tu. Umekuwa mshauri nasaha, sifungue kituo basi. Unashauri, mimi nashauri, mimi unashauri nini? Ya kwako yamekushinda. Wewe kama usubiri uletewe kesi, hujaletewa nyamaza. Acha mashauri ambayo ni ya kubomoa. Na kuna wanawake wengine ambao yeye akigombezwa anakimbilia kwa mama yake. Hao nao ni changamoto. Umeolewa, Biblia yasema utamwacha nani? Utamwacha nani? Na nani? Sasa kidogo tu mimi naenda kwetu, kwetu sijaoa, si uende tu. Wazazi hawapaswi kuingilia ndoa za watoto wao. Hawapaswi kutoa makasoro kwa mwanamke au kwa mwanamume. Wanapaswa wawe senta ili kuwakusanya kwa pamoja ili maisha yaende. Ndoa nyingi zimekuwa na migogoro kwa sababu ya mashauri mabaya ya wazazi. Wazazi wengi wamekuwa ni mwiba. Mzazi anafika mahali anamkosoa, ni mkamwana au ni mwana mkamwana. Rafiki yako mkubwa wa kumshauri mambo mazuri ni mkamwana wako. Epuka kumkosoa, epuka kumsema sema, epuka kumfanya unavyotaka wewe. Kumbuka na yeye ana wazazi wake. Anakuita mama kwa heshima, hakuiti mama kwa kuwa ulimzaa. Ye anakuheshimu maana wameungana na mtoto wako. Lazima uwe na breki katika mashauri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia wanaume wengine nao ni shida. Dume zima na ndevu zake limekosana na mke wake, linakwenda kulia kwa mama yake. Wewe unajua misingi ya ndoa kweli? Unakwenda kulia kwa mama yako. Acheni kuingilia masuala ya mgogoro wa ndoa. Mgogoro mwingine katika kukosoana na katika kupimana, mapokezi. Baba amekuja, ametoka kazini, ana kamfuko kake karambo, kabeba mayai yake huko kama vile kuku. Yaani wanaume wanabeba vitu vingi. Tuone mfuko wa wanaume, mpokee tu haraka. Kabeba mayai yake, sio ni mayai pizza, labda kapewa ofa, anakuja. Anakuja pale anatoka jasho mpaka la kwenye meno. Mama amekaa anasukwa, yuko na wenzake hapo, ni stori za umbea tu. Umbea tu. Mke anaona mume anakuja na mfuko wa rambo, mke ni umbea tu, wala hampokei. Wewe fulani kampokea baba yako. Mfanyakazi anajua kampokea nani? Baba. Mfanyakazi anakwenda mbio, anampokea. Pole baba, shikamoo baba, shikamoo baba. Shikamoo, pole baba, pole baba. Mke ni umbea tu hapo anasukwa. Akisukwa, haya, mwingine, haya umwandalie chakula, umpe chakula. House girl anamwandalia mume wako chakula. House girl anafika mahali anakuwa ni mpokezi wa mume wako. Chakula kinaandaliwa na house girl. Baba akimega tonge anamwangalia house girl, mama anasukwa. Kilimanjaro sijui mnaita, sijui mnahitaji, sijui huko. Mama anasukwa. Huyu mfanyakazi yeye ndio amekuwa ni mhudumu wa baba. Baba anakula, anapiga picha. Hivi nani wa kuoa? Anayenipokea au anayesukwa? House girl anapewa nafasi kutandika mpaka kitanda chenu. Tandika kitanda, tusijui na kulipa, tandika. Baba akiona house girl ametandika vizuri, anasema huyu ndio mwanamke bwana. Huyu mwanamke huyu anajua kutandika, kuweka asmini vizuri. Maana kuna wanawake wengine hapa wameamka asubuhi hata mchana hawajatandika, wamekimbilia kanisani. Wewe angalia. Neti ziko juu kila saa zimeteremshwa kama kuna maombolezo. Neti zingine zina matobo, mbu wameuliwa humo na mende na kunguni, zina alama.
Mfanyakazi anakwenda kutandika kitanda. Hey, anaweka maua ya asmini vizuri. Anaweka mito vizuri miwili, ya baba na ya mama, vizuri kabisa. Baba akiingia, aliyetandika ni nani? Mfanyakazi wa ndani. Mama ni umbea na kusukwa. Hebu niambie, huyo baba atampenda nani? Simseme wenyewe, simseme wenyewe, muamue atampenda nani? Mwisho wa siku mapenzi ya baba yanahamia kwa mfanyakazi. Mapenzi, mapenzi, mapenzi. Yo rafiki, kazawadi, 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 mwanangu anamuta uzana kwamba wewe ni mwanae kwani kamzaa. Oh, yaani ngoja nikwambie, Biblia inasema usiamini kila roho. Anamuita mwanae tu ili wewe unyamaze, lakini mwingine ni mtoto mtoto. Mwanangu nimekuletea kazawadi, mtoto anachukua zawadi, zawadi, zawadi. Mwisho baba anamkaribia house girl. Anamkaribia mama, anaanza kukumbuka shuka wakati kumekucha. House girl, una adabu, huyu ni baba yako. Sema, ni baba, shikamoo baba. Kumbe ni baba. Maana kuna baba na baba. Inakwenda inakwenda. Mwisho huyu mwanamume anakuwa na urafiki wa karibu na mfanyakazi. Ndoa imeharibika. Nini? Mama ameshindwa kusimama kwenye zamu yake. Wewe mwanamke, muandalie mume wako maji ya kuoga. Kuna wanaume ambao hapa wanamaliza wiki hawaogi, wananuka vikwapa kama wanachoma mikaa, ananuka jasho huyu. Hey, balabu haogi. Mke unaoga kutwa mara tatu, mume kwa mwezi mara moja, kama operation maalum. Hakikisha mume anaoga. Mume akiwa msafi inakuwa vizuri. Mume akitoka nyumbani, mkague mume wako kwamba kavaaje vaaje, sio mpaka machangudoa wamkague. Ndume moja ikatoka nyumbani hata nywele haijachana. Mimi huwa nakaguliwaga, lakini mara nyingi napenda kukata nywele zangu. Kwa kisa cha nywele hakinihusu.
Mke mwema hutunza siri za